Mnakaya TV. Klabu ya Simba SC imeweza kuingia katika hatua ya fainali ya ngao ya jamii baada ya ushindi wa mapenati au penati kuliko juu ya penati 4-2. Mikwaju hiyo imeweza kupatikana baada ya mechi hiyo kumalizika ndani ya dakika 90 kwa 0-0, ambapo imesababisha kuingia katika mapenati na Simba imeibuka kidedea kwa penati 4-2. Hii imefanikisha Simba kuweza kuingia katika hatua ya fainali ambayo wanakutana na Yanga SC. Fainali itapigwa tarehe 13 mwezi wa 8 2023 majira ya saa 1 katika dimba la Mkwakwani jijini Tanga. Mechi hii imeweza kumalizika muda sio mrefu, na mechi ilikuwa vuta ni kuvute, na mechi ilikuwa yenye ugumu na mitikiso ya hapa na pale. Kadi za njano zimeweza kutoka na pia mchezo ulikuwa na hali ya juu, mwamko na tension ya hali ya juu, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa njia au kwa mikwaju ya penalty ya 4-2, ambapo Singida Fountain Gate ameweza kutolewa rasmi na pia atakutana na Azam FC katika kuwania mshindi wa tatu wa ngao ya jamii. Ushindi huu wa Simba umeweza kuifikisha katika hatua ya fainali ambayo fainali atakutana na Yanga SC. Penalti ya mwisho ya Simba SC imeweza kupigwa na Jenerali Moses Phiri, ambapo imeweza kupigwa ambapo kipa alikuwa ni Beno Kakolanya wa Singida Fountain Gate na kutoweza kabisa kudaka mkwaju huo na pia kuwezesha mikwaju hiyo kupatikana kwa 4-2. Hii imesababisha Simba kuweza kuingia katika hatua ya fainali. Nini maoni yako? Dabi ya Kariakoo imeweza kufika, lakini itafanyika katika jiji la Tanga. Hii ni ngao ya jamii tarehe 13 majira ya saa 1 mwaka 2023 tarehe 13. Ni nani ataibuka kidedea kwenye mashindano haya ya ngao ya jamii? Je, ni Simba au Yanga? Dondosha komenti yako hapo chini. Aliyekuandalia maudhui haya ni Majaliwa Mnakaya. Karibu Mnakaya TV.